Zhosi vinafira vinamala zhosi kamare. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninashukuru pale tulipoenda kwa ile boma, were hanapigwa mawe. Kiamba hanapigwa mawe kaheri. Wakapokea lile neno, hawajapigwa mawe mpaka leo, wanalala vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru wamepanga sasa kuonana na kuzungumza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na nimekwambia sawa. Akaambia Mungu atakuwa na wengine wataonekana. Sasa usiwe na wasiwasi. Sawa. Kuanzia leo kila mtu anakuja
Amen.
mheshimu na mama naye aheshimu mume. Sawa. Kwa kuheshimiana unaona hicho kinahenzekana wanawake heshimiwa. Alafu mwanamke naye ndio tunamtaka ni kuhezwa tu. Mwanamke anapenda kupendwa hata kama hamuna kitu, lakini anapendwa hivyo peke yake. Hata ukikuwa sawa anapendwa hata basi. Lakini mwanamume naye hilo heshima vishwa yake mwanamume anataka heshima peke yake, na mwanamke naye anataka peke yake. So msiwe na neno hiyo kesi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kesi imeisha katika jina la Yesu Kristo, na usiku tutaendelea kabisa kuimaliza kabisa. Usiku tutaandika kabisa, watapewa mapema kabisa, watu watafika pale zile wale wengine wafike mapema, watapewa wakati na usiku tunamaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu lazima tuwe huru sote na tuwe na amani sisi wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na lazima kila mtu aingie kwa baraka yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha ya mwanadamu ni heri za wanache makwenda mara kwenda jala hospitali, mwingine akihala akijala mwana wa kufa, mwingine akijala mwana mzima. Yewe mwana wa kufa akihala akimuikire mwanziwe, akihale mwana mzima. Hayani zikianza na madzacha vikara. Wewe mwanangu ni wa moyo, na mwanangu ni wa moyo. Daktari kama be kumuhendezi nisiba kumutose kahi kahi bai. Yuna hale kwa kike unaona hale kwa magulu. Ye mujazi akiamba haa musimtose bule. Na tuwe kugerwa iye. Akitoa kugerwa hii naye daktari naye akiamba kwa sababu yufu kama yeye mwenye huruma ni yuyu akigerwa emi mtu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maisha ya mwanadamu huwa tu ni kitu tu ni kama karatasi tu ambayo tu inakunjwa hivi alafu inakunjwa hivi. Sasa anaweza akakunja pande hii, akakunja pande hii. Sasa hiyo ndio tumegundua, ndio nakwambia hakuna ujanja sana anaweza akafanya. Bwana asifiwe sana. Kale kitakala mamo nyumbani uende kuona iko ina vurugu. Alafu isema madawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatumana sote, tatumana sote. Kama kweli hiyo ilifanyika, Bwana asifiwe sana. Na tulisema haitakuwa hapa kamda pigwa mawe kaheza.
Amen.
Yaani mawokelezi ulale umwagiwe mchanga. Unaona? Lakini Mungu amejali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu. Mimi nakwambia unaona ushirikina ambao unaona huku, huu utakuja kuisha wote. Huu utakuja, unaona huku utakuja kuisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itafikia wakati utakuja kuniambia yale maneno ambayo amesema. Mimi nikiwa niko hai, niko uhai, nakwambia ushirikina hii mji itaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu mji watu watamjua Mungu. Watu watamjua Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na watamjua kwa lazima, si ati ni watakuwa wanapenda, ni watalazimishwa mpaka wamjue Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usiwe na neno. Wale wote walikuwa wanasumbua maisha yenu, basi kuanzia leo nyinyi sasa hamuna hukumu. Hao Mungu atadili na wao.
Na wale ambao wanaweka masumu kwa microchip kwa maji.
Wewe usiwe na wasiwasi bana.
Sasa.
Kila kitu wewe ni uamini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jambo lingine, unapoombewa you need ama unastahili kuamini kwanza, uamini. Sawa?
Amina.
Uamini. Ukisema mimi sasa nishaamini, ukiamini hayo. Si ukiamini kila kitu kinakuwa sawa.
Amina.
Kwa hivyo unaamini kwamba uko mzima, basi hiyo inakuwa imeisha.
Ndio.
Unaamini ndoa hiyo mvurugano imeisha, unaamini. Sasa ukiamini hiyo basi umeamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini usiseme mimi hata sijui nitapona, mimi sijui amini. Sawa? Sawa. Basi naona sasa tumeongea vizuri kabisa. Tumeongea vizuri na.
Tumeelewana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Lakini kana mkale mundakala na kuelewa, kila mtu aelewe mwanziwe, sawa eh? Kila mtu aelewe mwanziwe. Kuna wakati mwingine andakala mwingine andakala labda adzakukizwa ni mut'u mwingine. Unaona? Maana mwingine tayari kwenda pigwa kilabu anahenza adzarihize nawe. Vikara ni mut'u useleweke ela kukote makofi. Vikara we na uelewe kala yuyu anamala arihize na wena wona kwacha kumukira. Sasa sina sawa sawa. Sawa. Sasa naona hiyo naona kwa mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Ina matatizo ke. Nakwenda zula kigango alafu nakitosa tosa kikigusa. Ngara mara nakuitika ngara.
Oh. Nenda kwenda
Zula kigango kushoya.
Oh. Yayu sawa ya dara no
Eh. Kala mzuri. Aika hindi.
Sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wewe wakwenda zula kigango.
Ni mulumewe ndio zula kigango achenda tosa kigurwa shilingi 10.
Iye naye anaamba wakwenda mita kwa zita ahenda kufitswa ni mwandziwe naye akihala na akidzaza kizhakwe. Adzafitsa kizhakwe, haya ndizho kukwacha kumalana akina bei mandegula makapiga picha kwa mbere bai.
Kigango.
Haya mana dakilola
Ndio maana hapa naona fiti.
ikala k'akifaha.
Kujira chire nenda nomoro.
Dade yako kala k'akifaha makikiricha. Mana kiricha ndizho ana enda naye haryahu anaut'u amalano mandawona mut'u wani aiye enda naye wale kurire na manyanya. Simama kitandani nasikira anabisha kwa juu ni mut'u kila musana goga moha iko akwenda mnazini, akwenda mnazini. Ikale iye dzana wamba hona yeye haya besi na kakwende abe ya kala mgeni kwa amba abe hindeni kare. Haya mchenda naye ndafika haho ni dzado. Haho ni dzeho hata hana ufungerere haho be madzigwirana bule. Nikihuduka kare be mimi. Nahuduka ndizho chai yari ya.
Sawa. Hata sijasema utaona sawa. Haya. Unajua mimi nawapenda. Ukiona nakupatia mafuta yako kila wakati. Hiyo ndio mafuta duniani. Hii mafuta huwa napatia wale watu wa masapota wangu wa pesa. Pesa yangu naona sasa leo. Ndio naona lazima mfanikiwe.
Amina.
Bwana Yesu, naombea mtakatifu mwanangu huyu kwa kumfungua na kumweka huru. Niondoa kila roho za mapigano. Shetani, come out! Toke na mwachilie mwanamke huyu kuanzia leo. Hauna uwezo. Maroho ambazo zinamuhangaisha tunawashika kuanzia sasa hivi, mahali popote pale zilipo, lazima mwachilie maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Haya, kuanzia leo nimewafunga